Asifiwe wapenzi watazamaji, tunawakaribisha sana katika chaneli yetu hii ya kanisa la Waadventista wa Sabato Tabata, na leo ni programu moja nzuri sana kama ambavyo tulikuwa tunawaelekeza tokea awali kwamba kuna mradi mkubwa ambao tunakwenda kuanzisha wa ujenzi wa shule ya Tabata Pre and Primary School, na leo wanaoonekana mbele yenu ni baadhi ya washiriki ambao wamekuja kwa ajili ya kuweka alama. Kinachoonekana ni usafi ambao unafanyika kwenye saiti yetu, ni pamoja na yale magogo ya miti yaliyokuwepo hapa pamoja na zile changamoto nyingi. Sasa huu unachoendelea hapa ni usafi wa saiti yetu ili sasa tuweze kuanza ujenzi rasmi, na unaowaona wakiendelea ni washiriki ambao tayari wanafanya usafi wa kuhamisha magogo kutoka katika eneo ambako saiti yetu ndiko inakotakiwa ifanyike, na kila mmoja yuko bize kwa ajili ya shughuli hii, na watu wanaonekana ni kama wamechoka, lakini bado tukiwa tunazo nguvu za kutosha. Mnayemuona hapa ni Mzee Ama, huyu ni rafiki yangu mkubwa sana. Tafadhali Mzee Ama, karibu kidogo tuzungumze mawili matatu ili sasa kuwafahamisha watu kwamba ni nini kinachofanyika hapa. Huyu niliyeko naye karibu ni Mzee Ama, huyu ni Mzee Daudi Ama. Karibu sana Mzee Daudi Ama, ni nini kinachoendelea hapa kwenye hili eneo hapa?
Asante sana ndugu mwanahabari au mtangazaji.
Naam.
Kwa kweli leo ni siku maalum kwa kanisa letu la Tabata. Unajua tuna mradi mkubwa sana wa kujenga shule ya ghorofa 3 mpaka 4.
Ndio.
Na haya ndio tunayofanya ni maandalizi tena ya hatua ya mwisho mwisho. Tulikuwa na gogo kubwa na miti mingine hapa tumekata, na kwa kifupi tunasema tunafanya maandalizi ya eneo letu la kazi au site preparation.
Ndio.
Kwa hiyo magogo yaliyokatwa tunahamisha ili katika siku 2 zijazo tuweze kuchimba mtaro kwa ajili ya kwanza msingi.
Okay.
Tunataka ikifika mpaka Januari katikati kama sio mwisho, basi angalau msingi tayari umenyanyuka.
Hiki ambacho kinafanyika hapa ni nini? Kwa yani kinaashiria nini hiki ambacho nimeona washiriki wengi, wengi wakiwa ni vijana ambao umeambatana nao, ni nini? Mnataka kutengeneza nini hapa kwa hii organization ambayo mmeitisha leo?
Asante sana, asante sana. Unajua katika kupanga mkakati wa mpango kazi wa mradi huu ni pamoja na kuhamasisha washiriki.
Naam.
Na haya unayoona ni matokeo ya hamasa ambayo tumepeana kwamba leo tunakuja kuondoa uchafu uliopo katika eneo hili, na kazi hii tunaifanya kwa umoja. Unaona hapa kuna vijana wa kike na wa kiume, kuna wazee kama mimi hapa. Hata kama hatuna nguvu ya kufanya kazi ya mikono, tuna mawazo ya kusaidia kushauri. Kwa hiyo tunafanya kwa kushirikiana ili kazi iende.
Nimefurahi sana kuwewe kukuona hapa, na ni miongoni mwa wazee wanaosifika kwamba uko karibu sana na vijana. Maana huwa mara nyingi kwenye shughuli za vijana wanapoitishwa lazima nikuone.
Naam. Naam.
Sasa hebu nielezee ni nini siri iliyojificha hapa, maana huwa mara nyingi wakiitwa lazima na Mzee Ama awepo, asipoonekana Mzee Ama lazima atafutwe, Mzee Ama yuko maeneo gani? Ni siri gani iliyojificha hapa? Na inawezekana wewe ni miongoni mwa watu walioweka hamasa na wingi wa vijana huu ujitokeze kwa ajili ya kazi hii. Ni siri gani iliyoko hapa Mzee Ama?
Unajua mtangazaji, mimi nimewahi kuwa kijana, wewe na wengine bado hamjawa wazee.
Ndio.
Sasa mimi nilifundishwa ili uweze kufanya kazi vizuri, nenda karibu na wale watendaji wenyewe. Na mimi sasa hilo fundisho nimelibeba tangu ujana wangu mpaka uzee huu, kwamba lazima ushirikiane na vijana ili kuonyesha kwamba umoja huu ni wa kutoka chini kwenda juu na juu kurudi chini.
Okay. Asante sana Mzee Ama.
Naam, naam, asante sana.
Ninashukuru sana kwa hamasa yako nzuri.
Ndio.
Jamani, kama tunavyoendelea kuwaona hawa ni vijana wakiendelea kuchakarika. Na huyu hapa ni kijana Victor Tryphon.
Naam, naam, naam.
Ya, namna gani ndugu yangu? Mambo yanakwenda vizuri.
Salama kabisa. Mungu anasaidia.
Hebu njoo tutete mawili matatu kidogo. Hili limekutiaje nguvu asubuhi ya leo baada ya kuona kwamba jana lilikuwa ni tangazo, leo limekuwa kwenye uhalisia? Hilo limekutiaje nguvu kwanza, namna ambavyo umeona idadi kubwa ya washiriki wako unaowalea wapo kanisani kwa ajili ya kile mlichowaomba?
Simu inadondosha hivi.
Kwa kweli binafsi nimefurahi sana. Sikuamini hichi ambacho kimetendeka leo kuhusiana na vijana wa kanisa la Waadventista Tabata. Kwa kweli wamejitoa kikamilifu na hili limenitia moyo mno na hata nikaweza kuandaa chai wa mama ili vijana hawa wanywe.
Kwenye hii sekta ninakukubali, nikiambiwa humo humo ninapakubali kwa sababu lazima masontoji. Hebu nataka tuzungumzie kidogo namna ambavyo kwanza maandalizi jana yalifanyika na namna, maana niliona mlilichukua kwa nguvu kama wamama baada ya kusikia kwamba tumepewa jukumu hilo, ukalivalia njuga asubuhi, wakati wengine wanapambana na wewe uko mahali fulani unapambana. Hebu tueleze namna ambavyo hilo niliona na likawatia nguvu kuhakikisha kwamba asubuhi ya sasa watu wanapata kipoza njaa.
Kwa kweli wamama walipofikiwa na jukumu la kuandaa chakula cha mchana lakini pia na chai walilifurahia. Hata tulipowaita na kukaa nao pamoja hawakusita kufanya hivyo, na pesa ilichangwa ya kutosha, na Mungu ametubariki, tuna chakula cha asubuhi lakini tuna chakula cha mchana.
Wow. Kwa hiyo ina maana tukimaliza hapa tunaruhusiwa kuendelea na shughuli ndogo ndogo ili sasa tusubirie mchana tubonyee.
Ndio maana yake. Ndio.
Lakini pia ukikutana na admini wa kwenye chaneli yetu hii atakuelekeza nini cha msingi na cha maana cha kufanya ili sasa uweze kutoa sadaka yako iungane na za wengine ili tuweze kuendelea na swala zima la majengo. Ninahitaji pia kupiga story na mama mmoja hapa, nipige naye story kidogo ili tuzungumze mawili matatu kwa ajili ya huu ujenzi wa hii shule, ujenzi wa shule. Unapoona hivi harakati zimeendelea, unajisikiaje kwanza?
Mimi nafurahi sana kutokana na hii kazi inayoendelea. Inatia moyo kabisa washiriki kuona jinsi kazi inavyoendelea na sasa tunaamini kabisa kwamba ujenzi utaanza rasmi baada ya huyu mbuyu kutoka pamoja na huu mti mwingine wa mwarobaini. Jina la Mungu litatukuzwa.
Sasa kwa sababu unaonekana una furaha ya pekee, ninahitaji matatu. Washiriki mmeonekana kuhamasika kwa kiwango kikubwa baada ya kuona kwamba harakati zimekwenda, yaani ni kana kwamba mna fedha mahali ambako mmeziweka, lakini nimejaribu kuzungumza na wengine nao wananieleza kwamba hapana, hii ni nguvu ya washiriki. Hebu tuambie, hili limekupa nguvu kiasi gani baada ya kuona mwitikio wa washiriki wengi wameitikia na wamekubaliana na hiki ambacho kinaendelea kwa ajili ya huu ujenzi, linakupa nguvu kiasi gani Mama Kasomi?
Ni kwanza kabisa ninamshukuru Mungu na kutokana na jinsi mambo yanajitoa kwa ajili ya hii kazi ya Mungu iweze kusonga mbele.
Okay.
Na tunaamini pia hata na wengine, wadau wengine wanaweza wakapatikana. Mungu anaweza akajipatia watu wengine ambao wataweza kutoa kwa ajili ya ujenzi huu. Tunaamini kabisa Mungu atatenda.
Na toka asubuhi tumekuwa tukipambana hapa na tulikuwa tuna nini kinachokutia faraja sana unapoona kila dakika ya muda unapoenda mambo yanazidi kuwa mazuri?
Kinachonitia faraja ni kuona kazi ya Mungu inavyofanyika na kuona kazi ya Mungu inaenda. Kwa kweli nimefurahi sisi kama vijana tulivyojitoa, lakini pia na baadhi ya wazee tumejitahidi kwa kweli kufanya kazi ya Mungu. Lakini kinachonifurahisha zaidi kuzidi kuona mambo yote yanazidi kwenda. Kwa kweli tukitia nguvu ya pamoja na kila mtu kuona umuhimu wa hii kazi ya Mungu, kwa kweli hakika tutaongoa wengi kupitia hii uinjilisti ya mradi. Maana katika huu mradi tunapotengeneza, tunaamini ya kwamba tutazidi kufanya uinjilisti kwa sehemu kubwa sana.
Iliyoko chini ili kuhakikisha kwamba kwenye huu ujenzi wetu tunaokwenda kuufanya basi unakuwa na tija kamili. Hizi ni jitihada kubwa ambazo wa uongozi wa kanisa Sabato Tabata limejitahidi sana kuhakikisha kwamba linawajibika kufanya. Na pembeni yangu hapa basi bado ninamuona mchungaji wa mtaa Pastor Yona Mabu, ninahitaji kupiga nao story kidogo. Pastor Yona Mabu, nikukabidhi mic hii ili tupige story kidogo. Kwanza kabisa nipende kukupongeza kama mchungaji ambaye umekuwa mstari wa mbele kusimamia jitihada hizi za kuhakikisha kwamba ujenzi au mradi huu mkubwa wa kituo cha Injili kinaanza kwenye hii viwanja vyetu vya Tabata. Kabla unapoona situation kama hii imefikia, unajisikiaje kama mchungaji?
Kwa kweli kama mchungaji niseme kuna shauku kubwa sana ya kuhisi namna Mungu anavyotupenda.
Naam.
Na shauku hiyo inakuja pale ambapo tunaona matokeo yanazidi sasa kuonekana. Hamu ya washiriki ambayo walitamani kuona nini kinafanyika.
Naam.
Na sasa imefikia wakati wake. Na kitendo cha washiriki kufurahia na kuwa na hisia za kutaka kitu chao kikamilike, basi hiyo ndio furaha ya mchungaji, nami ninaungana nao kwamba tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hili ambalo limefanyika na linaendelea kufanyika.
Kama ambavyo ndogo na hazijawahi kutuacha salama kwenye masuala ya umoja. Lakini wewe kama mchungaji wa kanisa hili la Tabata, asubuhi nimeshuhudia hapa vijana wako wengi pamoja na washiriki wako wengi wakiwa wanashambulia kuhakikisha kwamba hili eneo linakuwa safi kwa kuondoa yale matawi na yale magogo ambayo tayari ile miti miwili ilikuwa imeshakatwa. Ninahitaji kupata siri ambayo imejificha hapa. Wewe umefanyaje kuhakikisha kwamba kanisa kwenye kipindi kama hili linafika hatua linajenga umoja wa pamoja kiasi ya kwamba ni ujenzi unaanza, na wewe umefanyaje kulifanya hili liendelee kuwaweka pamoja kama washiriki?
Nashukuru kiongozi wa mawasiliano kwa namna ulivyoona mwenyewe na washiriki wenyewe kushuhudia. Mimi niseme cha kwanza ni washukuru sana wazee wa kanisa kwa sababu wao ni wasaidizi wakubwa sana kushikamanisha nguvu za washiriki.
Naam.
Na kwa kuungana pamoja na ile sauti ya kila siku kuwajulisha washiriki ya kwamba kwa nguvu zetu tunaweza.
Naam.
Na wao wakaamini ya kwamba kwa nguvu zao wanaweza kwa kushirikiana na viongozi. Na ndio maana leo unaona wazee wa kanisa pia walikuwepo. Hata mzee Kaungwa hapa yupo. Na wengine ambao bado hawajaonekana hapa lakini walikuwepo tangu asubuhi. Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba kuna nguvu ambayo imeonyeshwa kuanzia kwa viongozi na washiriki wakafuata.
Naam.
Na uongozi mzuri ni kiongozi kutangulia. Washiriki wakiona wanawiwa kufanya jambo. Na ndio maana wamekusanyika kwa wingi wakafanya kazi yao kwa mshikamano, na kila mmoja ameshirikishwa na wote wamefarijika kushirikishwa. Asante sana.
Asante sana. Sasa Pastor Yona Mabu, ninataka kufahamu mambo mawili. Unajua kwenye hiki asubuhi wakati nimekuja kulikuwa kuna maswali machache machache kutoka kwa washiriki wako. Mara nyingi wengi walikuwa wanauliza kwamba lakini mbona katika mahojiano niliyofanya nao wakawa wanapata ari baada ya kuwaona wale wazee wa umri. Maana tumezoea kabisa wanapoonekana wazee wanaelekeza tu bana fanya, lakini tumeona kama kina mzee Ama, kina mzee Karigo nao wanajitahidi kuweka mazingira vizuri ili kuhakikisha kwamba hii ngwe inapitwa kwa uzuri. Wewe kama mchungaji ni namna gani ambavyo umefanya? Yani ni tofauti na namna ambavyo tulikuwa tunafikiria, maana wazee wengi yuko mbali anaelekeza tu, lakini nao wamo kazini. Sasa huenda labda hii mchungaji una siri yake ya kujua kwa nini wazee wa umri nao wamejitokeza kwenye mradi kama huu na wako mbele kuhakikisha kwamba site na kuna siri gani iko hapa mbele?
Kiongozi wa mawasiliano, ninachoweza kukisema kuna mambo ambayo yanaweza kuwa yanasubiriwa kwa muda mrefu. Na mambo yanayosubiriwa kwa muda mrefu kwa kawaida huwa yanaonyesha kupoa.
Naam.
Lakini inapokuja njozi ya kuamsha mambo yaliyokuwa yanasubiriwa kwa muda mrefu, hapo ndipo wazee huwa wanachukua hatamu ya kuonyesha hisia zao kwamba hili jambo limewiva.
ndio Naam.
Na ukiona wazee wameonyesha hisia zao, maana yake ni kwamba vijana wanatakiwa kujifunza kwa wazee.
Naam.
Na kwa sababu vijana wameona wazee, ndio maana hawajabaki nyuma. Kwa hiyo nimefurahi pia hata wazee kuhudhuria, wazee wa umri, pamoja na kwamba wengine nguvu zinapungua pungua, lakini wameonyesha nguvu ya kuwaonyesha vijana wanaweza wakafanya jambo.
Naam.
Asante sana.
Sasa Pasta, ili nisichukue muda wako mwingi, najua una majukumu mengi na umetutembelea hapa site ni kuhakikisha kwamba yale yote ambayo umetuelekeza kama washiriki wako, kama viongozi wako ambao unatupa maelekezo, haya mambo yanafanikiwa. Unatoa wito gani sasa tunapoelekea? Maana hapa sasa inaonyesha dhahiri kwamba shughuli inakwenda kufanya. Ni wito gani unaotoa kwa wapenzi watazamaji, lakini pamoja na washiriki wako wote kwa ujumla?
Asante sana. Ambacho ninaweza nikazungumza ni mambo makubwa matatu yafuatayo. Jambo la kwanza, washiriki wa mtaa wa Tabata na washiriki wa kanisa la Tabata watambue ya kwamba hakuna pesa sehemu nyingine zaidi ya pesa Mungu alizoweka mifukoni mwao.
Amen, amen.
Na kila anayefanya kazi, iwe ya kuuza mchicha, iwe ya kuuza mboga za kondeni, iwe ya kuuza genge, iwe ya kuuza hata bamia, wale wa ofisini, wote tuungane, maana shilingi 1000 ukiongeza na 1000 zinakuwa 2000.
Naam, naam.
Kwa hiyo wote lazima tupambane.
Naam.
Lakini pia jambo la pili ni kwa ajili ya wale ambao wanatazama video hii. Tunawaalika kwamba kanisa la Mungu ni la kiulimwengu.
Naam.
Na wao pia tunahitaji pesa zao.
Naam.
Akiona anaguswa, na mimi natoa wito kabisa, guswa wewe unayetazama, changia hata shilingi 1000 yako. Jambo ambalo tunalokwenda kulifanya hapa sio dogo, ni jambo zito la kujenga kituo cha uinjilisti. Tunakukaribisha, changia chochote ulicho nacho, licha ya fedha, leta hata material, leta simenti, leta nondo, leta tofali, sisi tutapokea.
Amen.
Lakini jambo la tatu ambalo napenda nilizungumze ni kwa njia ya linagusa mtaa mzima, kwamba tunaposhughulika na mambo ya ujenzi, shetani hajalala. Tunahitaji kuwa na mshikamano tena kwenye maombi. Na zaidi ya kusema hayo, hakuna jambo litafanikiwa pasipo maombi.
Amen.
Mungu atushikamanishe tuweze kufaulu jukumu letu ambalo tumelianza pasipo kukata tamaa. Asante sana.
Asante. Nilikuwa napiga story na mchungaji wa kanisa la Tabata, lakini akiwa analea mtaa mzima wa mtaa Tabata ambao una makanisa matatu, na amekuwa ni mfano mzuri wa kuigwa ambao amekuwa akituunganisha sisi kama washiriki wake na kuhakikisha kwamba anatusisitiza katika swala zima la kubaki katika umoja. Na matokeo yote haya ambayo mnayaona yanatokea ni kwa sababu tumejengwa katika umoja ambao mara nyingi mchungaji amekuwa akitusisitiza kwamba tubaki katika. Hapa tuko kwenye ile meza ambayo tayari vijana wote waliokuwa wakihusika na shughuli ya kubeba magogo, kuyahamisha, kuyatoa pale kwenye eneo la site, baada ya kwamba imeshakamilika kabisa. Hapa ni kwenye buffet yetu ambao sasa tunapata ni kipoza njaa. Baada ya kwamba sasa watu wametumika kwa kuhakikisha kwamba shughuli ilikuwa kubwa, na sasa watu wanapata kifungua kinywa au kipoza njaa. Hiki hakifungui, ila hiki sasa kinapoza baada ya kwamba
ametupa afya njema, tumeamka salama siku ya kwanza ya juma. Tumekuja hapa kwa ajili ya lengo moja tu, kama ambavyo tumekuwa tukiendelea kupeana taarifa katika kanisa, ni kwamba tunao mradi wa ujenzi wa shule yetu ya TAPS sambamba na ujenzi wa kanisa. Lakini leo kama tulivyokubaliana jana kwamba tutakutana asubuhi ya leo kwa umoja wetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya maandalizi ya site ili basi kumpa nafasi kandarasi ambaye tumempa kazi aanze rasmi ujenzi ndani ya wiki hii. Kwa wale wote ambao Mungu amewapa neema ya kufika mahali hapa, hii si kwa bahati mbaya. Tukio hili Mungu aliliona katika ulimwengu wa roho na leo limetimia katika ulimwengu wa mwili.
Amen.
Chochote kile ambacho mkono wako umenyosha na mguu wako umepiga hatua kufanikisha uzinduzi wa ujenzi wa kituo hiki cha uinjilisti, taarifa hizi ziko mbinguni na malaika wanashangilia kwa tukio hili.
Amen. Amen.
Mungu haifanywi kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua alipokuwa akiongoza Israel, sasa wamekaribia pale Yordan, wakaweka kambi ili wavuke wajipange. Watu wa mataifa wakiwepo Amori wakanyanyuka, wanataka kuwashambulia. Yoshua akamuuliza Mungu, sasa kwa sababu ya wingi wa watu wa mataifa nao wainukia, naye akapanga jeshi la watu 32,000. Biblia ndivyo inavyosema. Akamwambia Mungu, Mungu akamwambia hao ni wengi. Sasa kama wenzako wako zaidi ya 200,000, wewe una watu 32,000, alafu Mungu anakuambia bado ni wengi, unategemea nini hapa? Kwa hivyo ndugu zangu, watu 1,100 wa Tabata sio watakaojenga kituo chetu cha uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe.
Atukuzwe kwa mambo makuu.
Upendo wake ulitupa Yesu aliyejitoa maisha yake, tuwe nao uzima wa milele. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi, na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa
Mungu wa mbinguni. Basi tusimame wote kwa pamoja tupate ombi la baraka. Lakini kabla hatujaomba, na mimi nipende kuwashukuru vijana wenzangu wa Tabata. Kiukweli mmedhihirisha moyo wa umoja na ushirikiano mkubwa. Amina. Amina. Kiukweli nilichokishuhudia hapa site siku hii ya leo kimemtukuza Mungu. Amina. Isaya 41 fungu la 6 anasema wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake uwe na moyo mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Niliona watu tukitiana moyo, nikiona watu wakishirikiana kwa namna moja ya ajabu sana. Mzee Karigo, mzee Akalo, leteni machela za kutosha, vijana shika huko shika huko. Kiukweli Mungu awabariki sana. Amen. Anasema seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo akamhimiza yule apigaye fuaye, akisifu kazi ya kuunga, akisema ni kazi njema, naye akaikaza kwa misumari isitikisike. Amina. Amen. Watu wa mawasiliano, watu wa nini, akina mama, hakikisha basi jamani, Mungu atukuzwe sana. Amen. Naamini vijana wenzangu kama Eldama alivyosema, kanisa la Tabata litajengwa na wanatabata, lakini vijana ndiyo nguvu kazi ambayo itaisukuma kazi hii kwenda mbele zaidi. Amina. Kwa hiyo tuhakikishe ya kwamba haturudi nyuma kwa maombi na kwa ushirikiano huu, kazi ya Bwana itainuliwa na itatukuzwa. Amen. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema mtakatifu, tunakushukuru Bwana kwa zawadi ya uhai. Umekuwa mwema kwetu kuliko viwango vya kawaida. Ulituamsha toka alfajiri, toka majumbani mwetu, ukatukusanya kutoka pande kuu nne za dunia, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, ukatuleta tena katika nyumba yako kwa ajili ya kazi yako njema. Baba, tunakutukuza kwa sababu kwa macho ya nyama hatukuona jeshi lako la malaika, lakini Bwana tumeshuhudia malaika wakifanya kazi pamoja na sisi. Kwa maana Bwana, yako mengi ambayo yametendeka kwa nguvu zetu peke yetu, tunakiri ya kwamba tusingeweza, lakini kwa sababu Bwana ulikuwa pamoja nasi, umetupigania na tumeimaliza kazi yako, na tunaamini kwa mianzo hii Kristo utahakikisha kazi yako inasonga mbele na shule inajengwa na kituo kikubwa cha uinjilisti mahali hapa. Wewe Mungu wa mbinguni utatukuzwa. Mchana wa leo, Baba wa mbinguni, wabariki watoto wako. Baba wa mbinguni, wabariki watoto wako.
Kila mmoja aliyeshiriki kwa moyo mkunjufu kwa ajili ya kazi hii, Bwana usimpungukie. Wote tutakapoingia.